Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Team Zari vipi hawa kwa Hamisa?
Unajua Hamisa nahisi toka jana alikuwa kidogo amepumzika kwa sababu alikuwa wanamwandama Wema Sepetu, lakini naona tena wamemrudia. Yaani wewe tuseme kwamba huyu ni common, yani ni kama tuseme ile constant, yani pi ile 27 lakini kuna kwamba yani same kituo mapumziko ni Hamisa Mobetto.
Kwamba tutazunguka pote lakini tutarudi kwako.
Tutazunguka Hamisa nani Wema akafanya hiki na hiki nini, tunamwacha anapumua.
Tanasha.
Tanasha kafanya nini, tunamwacha. Lakini mwisho wa siku mapumziko yetu ni saa 4 pale break, tunaenda kunywa chai, tunaenda kunywa uji kwa Hamisa Mobetto. Kwa Hamisa Mobetto ana kazi sana. Inabidi afunge na huu mwezi Ramadhani alikuwa anatakiwa, yani angeomba tu kwamba Mungu niepushe nao watu. Huenda Mungu angemsaidia wakatoka midomo, yani wakamtoa, wasema tumwache bana huyu.
Ingekuwa ndio ombi lake atakuweti.
Ya, Mungu naomba nitoke katika midomo ya watu kama hawa, maana wananichafua kila siku. Na mimi kipindi kile nilijua labda mimi anamaanisha hadi hawa kina Team Zari. Kipindi kile amesema kwamba atamfungulia mashtaka yule mdada nani Kajala, kwamba na iwe fundisho kwa watu wote wanaonitupia mambo mabaya. Kwamba nataka nifungulie mawakili wangu wataenda kufanyia kazi ili swala.
Manake hata wakina Team Zari hao wote walikuwa wanachezea pini.
Kwa sababu alisema kwamba hivi ili liwe funzo kwa watu wote wanaotupia mimi mabaya, kila kitu kimeshakuwa mimi, kila upepo mbaya unaelekezewa kwangu. Sasa nataka ile fundisho. Nikajua kweli yuko serious, labda nao hapa atapita nao. Mwisho wa siku akapotea kwa Kajala, hakuna kilichoendelea.
Wakaanza kucheka cheka tena, wakaonekana tena wanacheka cheka tena.
Na hawa tena pia sema mdada hayuko serious.
Angetoa fundisho au angemwacha Kajala akatoa kwa hawa Team Zari.
Kwamba sasa unakuwa labda mfahamu. Unajua hii ni page tu, unaona unakutana nao kumbe ni maroboti, sio watu.
Kumbe ndio maana wengine wanasema kwamba huenda miliki ni Zari.
Unakuta hapo unasumbuka, si nani huyu? Kumbe iko sawa, zikatulia pale. Ana account za kutosha nini, kuta simu zile za kina Tifa, Nila, ni sijui wana simu watashafungua account fake. Yani mle kuna fake account mle za kutosha. Na kwake pia zipo za kutosha. Sasa unajikuta unasumbuka na mtu ambaye hata mfahamu, huwezi ukashtaki. Utashtaki ile account? Shtaki, chukua. Chukua. Mtu haonekani. Unakuta tu kuna matangazo ya waganga pale alafu na picha zako, utashtaki account. Kwa unajikuta anakuwa anapata wakati mgumu sana. Unakuta anatamani kufanya hicho kitu lakini naanzia wapi?
Amjini nani? Bwana Hamisa bwana, baada ya kuandika ujumbe wake kwenye akaunti yake Instagram kwamba yeye bwana haijalishi ana maisha magumu kiasi gani, hawezi kucreate fake pages kuongelea mabaya kwa mtu fulani.
Sawa.
Ni ujumbe ambao akaweza kuandika. Sasa Team Zari bwana wakapata huu ujumbe.
Yep.
Si unajua wao ndo waliomwambia, waliosema kwamba Hamisa Mobetto ana nini?
Ana fake account.
Waga ana fake account ambazo zinafanya kazi za kumtukana ya kumtukana Zari.
Zari. Okay.
Unaona?
Yep.
Sasa wakaja wakachukua huu ujumbe wa Hamisa Mobetto alafu akaposti hapa ambao wanasema kwamba bwana, haijalishi maisha yangu ni magumu kiasi gani, siwezi kucreate fake pages kwa kuongelea mabaya kwa mtu fulani.
Sawa.
Hapa akaja akasema kwamba hem, tuache, hakuna kiumbe mwenye mafekero kama wewe.
Kwa maana yake yeye ndo anaongoza kwa fake pages. Si ndio?
Hakuna kiumbe kama wewe.
Mwenye mafekelo kama Hamisa Mobetto. Kwa maana yake yeye wanajuana wenyewe. Sio jua wachawi wago wanajuana. Wanasemaga wawanga kwa wawanga wanajuana. Kwa kama una fake page na wewe utamjua mwenzako kwamba mwingine ambaye
Unajuaje mwenzako ana fake page wakati uishi naye?
Utajuaje kama hapo aga ni mchawi kama hujui kukutana naye hewani? Kama mmoja wako anasema tukutana hewani wengine. Kwa hiyo lazima wachawi wanajuana kama ni mchawi, jambazi anamjua huyu ni jambazi. Kwa akimwona tu huyu hapa ni jambazi mwenzangu, ni aje na waje. Kama vile wanajeshi. Wanajeshi wanajuana tu kimwona tu huyu atakuwa mwenzangu. Anampiga tu hata swali pale. Safi sana. Kikosi na magari, okay sawa. Kwa hiyo hata wenye hao akina Team Zari kwamba Hamisa ana fake page nyingi sana. Kwa hiyo huenda na wao pia wanazo za kutosha. Huenda
Anaongoza duniani.
hakuna wa kumfikia. Jamani, Team Zari natamani niwajue, yani hata siku moja hata nimuone hata huyu Team Zari mkuu anayeongoza kikosi.
Huyu mwingine anasema kwamba nani ambaye anaweza akachafua muda wake kutengeneza fake pages kwa kumtukana mtu fulani? Hebu kuweni serious bwana. Na huyu unaona timu Hamisa huyu eti.
Okay, anamtetea.
Huyu mwingine anasema kwamba huyu naye atupishe huko. Huyu mwingine akaja akasema tupishe bwana, kwa sababu kwamba she's trying to say the opposite. Huyu mwingine anasema kwamba anasema anapenda kuongelewa huyu naye.
Nani kamuuliza sasa?
Kama anapenda kuongelewa. Lakini yeye anajibu vitu ambavyo anavyoviona mnaviongea, naye anaamua kujibu.
Huyu mwingine anasema kwamba huyo naye ajielewe tu. Brenda hapa anasema atuache tule biliani na amani, kwamba kwa amani. Allah. Huyu mwingine anasema kwamba kwanza watu wana kwamba wamtengenezee fake account kwa kipi? Okay, huyu naona ni timu Hamisa.
Okay.
Anasema kwanza watu wamtengenezee team fake kwa kipi?
Okay.
Na ili wamtengenezee account fake kwa kipi?
Account fake. Okay. Ili weje, ili ugundue nini? Kwa sababu unapotengeneza fake account maana yake unataka kama vile mpelelezi fulani hivi kwamba atakuwa anaweza kwenda kwa yule jamaa, atakuwa anasoma taarifa zake afu tarudi. Kwa hiyo lengo la kutengeneza fake account ni nini?
Huyu mwingine anasema kwamba kumbe habari anazo kwa sasa kwamba Pugi ana haha. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mama Gundu naye nini atulize ki jamani. Anasema sisi tuko bize na ubwabwa. Huyu mwingine anasema kwamba asituharibie Ramadhani yetu bwana.
Watu washafungua bana.
Kwa sasa kwamba mpaka alipelekagwa polisi na mama yake, shenzi type huyu.
Nani tena? Hamisa.
Sijui eti mpaka alipelekagwa polisi na mama yake.
Kama vile Hamisa ashapata.
Ya Hamisa, fake account zile. Jamani. Umejasa kwamba huyu sasa atulie zake huko. Huyu mwingine anasema kwamba kwanza akarekebishe hicho Kiingereza alafu ndo arudi hapa. Huyu mwingine anasema kwamba anaongoza huyu mdada. Huyu mwingine anasema kwamba nani anaweza karibu muda wake jamani kutengeneza fake account kwa ajili ya kumtukana mtu fulani. Huyu naona amejirudia tena.
Okay.
Au huyu atakuwa ni ndo fekero lenyewe tu.
Au atakuwa ndo anakuja kumtetea.
Au ndo fekero lenyewe.
Kuja moja kwa moja.
Au ndo fekero lenyewe.
Huenda.
Umegasa kwamba yeye ndo master wa fake pages humu. Anasema sasa ashazunguka Insta nzima akaona anavyochambwa, imebidi aje ajitetee. Eti kazunguka Insta nzima akaona anavyochambwa.
Anakutana na vidongo.
Umeingia sasa kwamba Zari Nation, kuna video Diamond aliwahi kuongea kuhusu kumkamata Pugi na mafeki account na kuwatuma watu wamtukane Zari zamani sana. Sijui mnakumbuka. Mwingine anasema kwamba anasema says king of Fekero. Eti master wa Fekero. Haya bwana. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.